Pata mtazamo mpya na Daktari Jim Richards. Bwana ndiye mchungaji wangu, hunihusisha nafsi yangu.
All right, guys, good to see you this week. We life lesson.
Zaburi 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
This is a life lesson that months to complete.
Lengo la Mungu ni kurejesha nafsi zetu, yaani hisia zetu, akili zetu na mawazo yetu.
And it's something you can come back to over and over and over again. There is going to be
Anataka kutuongoza hadi mahali penye maji tulivu na malisho mabichi.
a life
Anataka tupate hisia zenye amani. Katika Mathayo 11:29 Yesu alisema kwamba ikiwa mtamtafuta tutampata pumziko la nafsi zetu.
harmony aspect to this touch every single aspect. We're going to be talking about trusting God. And this fifth talking about Saturday.
Dhambi haribifu na inaharibu roho. Andiko la Ezekieli 18 mstari wa 20 inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
So get ready, and this is a life lesson. Definitely, definitely, definitely to put into practice. You know, if we love God, there's something we need to love Him, value Him, hold Him in high regard.
Wakati tunaposhiriki katika dhambi ya aina yoyote, huanza kuathiri nafsi zetu, hisia zetu na mawazo yetu, namna yetu
We consider one of the things that we talking about
na kufikiri kunabadilika.
God, because as we have discovered, the ancient sages, when they talked about the fear of God, they talked about considering God to be more precious and more valuable.
Hisia zetu zinabadilika pia. Paulo alisema katika Waefeso 4 mstari wa 18 kwamba dhambi hutia giza ufahamu wetu. Kwa maneno mengine, jinsi tunavyoona na kuelewa mambo huanza kubadilika.
That this is the one relationship, the one aspect of your life that you want to guard more than any other single thing.
Sisi kama Adamu, Mungu alisema Adamu angekufa ikiwa angekula tunda hilo.
And unfortunately, we can't beyond we know who he is.
Adamu lazima alishaanza kuwa nini? Hakuanguka na kufa baada ya kula.
You know, one of the most wonderful things that's ever happened is first that you discover that God really is righteous, and you get an understanding of what righteousness is.
Labda alifikiri dhambi yake haikuwa na matokeo halisi. Hata hivyo, alibadilika kihisia. Ingawa ilivyokuwa hila mwanzoni, mabadiliko ya hisia zake yalimfanya aogope na kujificha mbele za Mungu.
And out of righteousness comes the realization that God is just, and the word righteousness manifests itself in application
Alimuona Mungu kwa njia tofauti, aliyoona ulimwengu wake tofauti.
justice is almost as any other single way.
Mtume Yohana alisema, mapenzi
When we trust the justice of God, we realize that understanding or not, we know that He's just, that He is fair and that we can always trust Him, even when it doesn't make sense to us, even when we really, really understand it.
mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Yohana 3 mstari wa 2. Katika maandiko haya mafupi tunapata ufahamu wa ajabu. Tunaweza kufanikiwa na kuwa na afya njema ikiwa tu tunasitawi katika ulimwengu wa nafsi, akili na hisia.
So this always brings you to love the Lord your God with all your heart, all your soul, with all your might, and of course, love your neighbor as yourself. So if we love God, we value Him.
Dhambi inapoathiri nafsi zetu, tunaanza kuona na kupata maisha kwa njia tofauti.
His precious to hold him in high regard. He becomes the most valuable aspect of our life.
Tunajikuta tukifanya mambo ambayo hatujawahi kuamini tungeyafanya.
If we are a friend of God, then we share our life with Him.
Maisha yanakuwa materemko hadi tunamruhusu Mungu kurejesha roho zetu.
You know, the Greek word for friendship, when Jesus said, I call you friends, that's a give and take. That's a reciprocal thing where both people are giving, they're sharing, receiving.
Utupu wa dhambi hutuacha tukiwa na njaa ya maisha halisi na furaha. Hata hivyo, giza la ufahamu wetu hutuongoza kuamini kwamba furaha hupatikana katika dhambi zaidi.
If we trust him, then we invite him in to speak into our lives, because that's what friends do when they trust each other. They share their lives with others.
Baadhi ya watu kama
And if we fear God based on the scriptural concept of the fear of God, then every way we show reverence, we show respect, we don't just show it, we hold in our heart.
huvunja nje ya mzungumzo huu. Mara tunapolisha njaa ya kujitosheleza, tunaingia kuwa na shimo lisilo na mwisho ambalo halitosheki. Ni gereza la giza ambalo hakuna pa kutorokea.
Now, as you can tell, we're going to be, the whole life lesson is going to be all about the fear of God, but the fear of God is really all about with all your heart.
Tunaposema juu ya tamaa inayotokana na pupa, Methali sura ya 30, Methali 30 mstari wa 15 husema, mruba ana binti wawili, nipe utoe.
Now, I want to read a passage from the book of Proverbs, and this is not the passage that your life lesson, that you'll be using for your life lesson this week.
Mara tu ona ubinafsi unapoanza, kuna cha kuridhisha. Isaya alitabiri juu ya Yesu, utafungua macho ya vipofu na kuwafungua wale walioketi katika giza na kukata tamaa.
But this is the passage that kind of launches us into it. Proverbs chapter 3, starting verse 1 says, "My son, do not forget my law. And remember the way of It can be a sign.
Isaya 42 mstari wa 7.
It can be a signpost, a commandment.
Giza
It can be a prescription. So this is not talking about legalism.
linalowashikilia watu ni hamu isiyoweza kuzimika ya ubinafsi.
This is, as a matter of fact, the word law can really just sometimes mean instruction.
Ni kukata tamaa na kukatishwa tamaa kunaotokana na majaribio ya kimwili ya kutaka kujirudisha.
He says, but here's the thing. He says, let your heart be my commandments. Let your heart keep my prescriptions. Don't do this out of legalism. Don't do this ritualism.
Ni kudanganyika kwa dhambi.
Don't do this out of any religious thing.
Kumbuka, ubinafsi huhukumu kila kitu na kila mtu katika mazingira yake kwa kuzingatia ubinafsi.
But do this because of what is happening in your heart. Do this because of what you believe about God in your heart.
Inazingatia mtazamo mmoja tu. Je, inaniadhirisha aje?
And I've said this to you several times. There are so many past 60 years we have been taught we needed to kuponywa.
Watu wanaoshindwa na ujanja wa ubinafsi huingia katika hali ya giza na maumivu ambayo hayawezi
Faith to be about specifically to be able to obtain those things from God.
Gereza ambalo wanakaa ni lile linaloundwa kutokana na mtazamo potovu ya hukumu na ubinafsi.
But the real truth is, they have discovered that walking, trusting God and walking in
Wanaamini kweli kwamba watu wanaofanya mambo kwa sababu yao, kwamba watu
uprightness and righteousness, that in fact there are so many things to us just because we are the path of righteousness.
wanajaribu kuwaumiza. Maisha yote yanakuwa kidonda, kidonda wazi ambacho hakitapona kwa sababu kinafunguliwa tena kila mara.
Remember, that is the cornerstone for everything that this year-long workshop is about.
Katika Luka 4 mstari wa 18 na mstari wa 19, Yesu alisema, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema.
And righteousness, or the righteousness, there is life and there is no death. This is why Jesus said, seek first the kingdom of God and his righteousness.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Everything else that you're trying to attain, everything else that you feel like will be added to you. You will not have to seek those things. So listen to this. So he's talking about keeping value and holding on to the law in your heart.
Ili Mungu akuweke huru kutoka katika utumwa wako na kurejeshwa nafsi yako, ni lazima kwanza upate kuona tena.
When you see that word keep, we're talking about keep my word, keep my that word keep means to pay attention, to hold in high regard, to watch over, to consider precious.
Ingawa ni wazi kwamba Yesu alifungua macho ya upofu wa kimwili, tunajua kwamba uponyaji wa kimwili pekee hautawatoa watu katika giza la ukandamizaji.
So he says, here's some of the benefits. He says, first of all, length of days, long life, and peace will be added to you.
Macho ya moyo lazima yafumbuliwe pia ikiwa wanataka kuona njia yao kwa uwazi kiasi cha kutoka katika gereza la.
Now, legalism to you.
Katika Marko 6, Yesu aliwalisha 5,000 kwa mikate mitano tu na samaki wawili.
Looking at God's wisdom, His direction, instruction, scriptures, and that adds everything to your life.
Kwa kuwa Yesu alikuwa mwanadamu katika mambo yote, alijaribiwa kama sisi bila kufanya dhambi, bila kufanya dhambi.
Verse 3 says, let not mercy forsake you.
Waibrania 4 mstari wa 15.
Bind them around your neck, write them on the table.
Ni lazima awe alikubana na pambano la ajabu la ndani kabisa kabla ya kufanya uamuzi huu.
Look, here's the thing about the heart again. I am so incredibly amazed. Heart got totally of the scripture the past 7,000
Hali ilibidi aonekane kuwa na kutisha, kama vile hali zote zenye kulemea lazima ilionekana kama kwamba hakukuwa na njia ya kutoroka.
in the nation of Israel slipped out. Those along the early shepherds began to lead the heart out.
Hakuna njia ya kupata mwisho wenye furaha.
Modern movements are long offer. They're doing things.
Katika Marko tunasoma akaitwa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akaibariki, akaimega mikate, akawapa wanafunzi wake, akawapa wanafunzi wake mbele yao, na wale samaki wawili akawagawia wote.
They still lead the heart out, so they never really come to fruition. So he says, let mercy and truth, or let not mercy and truth forsake you, but bind them to your neck, write them on the tablet of your heart. Now listen to this. He says, when you do that, you will find favor. I stand in the sight of God. And that's just saying that you no. This goes back to that thing we talked about.
Maneno na kutazama mbinguni ni maneno ya yale yale ya Kigiriki yanayotumiwa katika Luka 4 mstari wa 18 ambayo yanatafsirishwa kama kupata kuona tena.
And mercy is when you are insignificant, trial. And if we want people to honor us, we have to be honorable people.
Yesu alipolemewa na uhitaji wa kuwasaidia watu wengi kwa mahali kidogo hivyo, alitazama mbinguni na kupata kuona.
And the only honor that there is in the world comes from God. It comes from the righteousness of God.
Kabla ya kufanya muujiza, alipaswa tu kuona mambo ya mtazamo wa Mungu.
Listen to some of the things that we whenever we trust to do this.
Kama angeendelea kutazama hali yake kutoka kwa mtazamo wake wewe mwenyewe, mipaka au wanadamu, angechungulia mateka na tatizo hilo.
It says, trust in the Lord with all your heart. So there it is again. The heart, the heart. And lean not to your own understanding. See, we talked about how there's this tendency that we understand something before we will believe it, which is the exact opposite of how the Scripture says we should approach it.
Hakuna muujiza ambao haukutokelezea. Katika hatua hii, Yesu angeweza kuingia katika hukumu.
The Scripture says that faith, we understand something, we understand it.
Kwa nini haya yananitokea? Kwa nini watu hawa wote wananiwekea shinikizo hili?
When we don't believe, we never, never come to understand it.
Kwa nini kila mtu anatarajia mengi kutoka kwangu? Kwa nini Mungu anaruhusu hili linitendeke?
It never comes together. It never makes sense.
Kama angegeukia hukumu, angechukulia mateka na kuwaweka mipaka kwa hukumu yake mwenyewe.
So lean not to your own understanding. In all your ways, acknowledge him. And here's what he'll do. He will direct your path. If we trust him, if we lean not to our own understanding, but if in all of our ways we acknowledge he will direct our path.
Badala yake alijichajilia kutoka kwa kuzuizi cha hukumu na kuingia katika eneo lisilo na komo la mtazamo wa Mungu.
Now listen to this verse.
Watu hawaishi katika umaskini, magonjwa na huzuni kwa sababu Mungu amewaacha, wala hawahitaji zaidi ya Mungu.
Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord. Now this is the starting place of everything that we're going to in this life.
Unaona, tulipozaliwa mara ya pili, yote ambayo Mungu aliingia ndani yetu kwa Roho wake.
Value God. Consider God more precious to you than anything else. This being one thing that fear hurting, destroying, or messing up more so than anything else.
Tunahitaji tu kuachiliwa kutoka kwa vizuizi vilivyowekwa kibinafsi vya hukumu yetu.
And so when we do this, it says, depart from evil.
Tunahitaji kuona uwezo wetu kutoka kwa mtazamo wa Mungu.
So the fear of the Lord is to hate evil and really to desire to depart from it.
Tunahitaji kurejesha macho yetu jinsi tunavyoamini katika ahadi za Mungu. Tunaweza kumuita avunje nguvu za pepo, lakini hakuna kinachotokea kwa sababu si shetani aliyetuuzia.
It says, listen, it will be health to your flesh and strength to your bones. So there is a physical health and strength to us simply because we depart from evil.
Tunaweza kuomba ili hali ibadilike. Tunaweza kuomba kwa ajili ya huzuni au hofu kuondoka, lakini mambo haya hayawezi kubadilika au kuondoka mradi tu tunashikilia mtazamo wetu wa hukumu zetu.
Evil, not just corruption, but evil Physical body corrupts your health because it keeps you under stress all the time. Honor the Lord with your possessions and with the first fruits of your increase.
Utumwa ni ngome ya imani, si nguvu za kishetani.
So your barns will be filled with plenty and your vats will overflow with new wine.
Ukombozi unaweza kuja tu wakati tunampata kuona tena.
Also, do not despise the chastening of the Lord.
Paulo alisema hivi, maana silaha za vita zetu si za kimwili, bali ni za uwezo katika Mungu hata kuziangusha ngome.
The word chastening, talked about in times past, actually means child training. It does not mean whipping, punishing, tormenting, thing.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kujiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tunakiteka nyara kile fikira ipate kumtii Kristo.
As a matter of fact, the word that is in the New Testament for chastisement is the way you would chastise a child or train a child that not a child that you're angry with, not a child that you despise.
Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4 na mstari wa 5. Ngome ni mawazo na imani zisizo na maana zinazopingana na ujuzi tulio nao juu ya Mungu.
And so don't despise, don't despise. It says
Utumwa wa mwisho ni kuishi kwa ajili ya binafsi.
equally, nor detest correction.
Maadamu tunaona ulimwengu kutoka kwa hukumu yetu, tutabaki mateka na kwa kila kitu tunachokifanya.
For whom the Lord loves, he corrects, as a father the son in whom he delights. You notice that it says this chastising is about
Lakini sisi kama Yesu tunapomgeukia Mungu ili kupata tena kuona kwetu, tutapata ushindi kamili juu ya kila hali.
a loving father teaches, corrects, redirects the child in whom he delights.
Njia ya Mungu ni nyembamba na ngumu, njia yake ni pana na huru.
Happy is the man who finds wisdom. Now remember, wisdom, beginning of it is the fear of God.
Yesu alisema ni rahisi na nyepesi, Mathayo 11 mstari wa 30.
There's nothing of God. If God is not precious and valuable to us, if this is not the value in our life, then we diminish of wisdom that we can receive from Happy is the man who finds wisdom, and the man who gains For her proceeds are better than profits of silver.
Wacha tukabidhi maoni na maono yetu kwa Mungu ili tuweze kuona kila wakati njia ya kuishi kwa ushindi. Tunapoona maoni ya Mungu, amani inachukua nafasi ya woga, na upendo unateka chuki, na ulewaji unashinda machafuko.
Her gain is better than fine gold. She is more precious than rubies, and all things you may desire cannot compare with her.
Tunapoona kutoka kwa mtazamo wa Mungu, tunaweza kumfuata hadi mahali pa malisho ya kijani kibichi na maji matulivu.
So he said, if you pursue wisdom, which starts with how precious God is to you, then you're going to experience this
Kisha roho zetu zinarejeshwa na kutiwa amani tena.